Penyewe sasa. Naomba tu rehema, naomba rehema, naomba rehema. Lakini hatubii. Naomba tu rehema, naomba rehema. Rehema sawa, rehema ya nini? Hamna. Watu tumefundisha sasa hivi hapa kwamba inatakiwa utaje kile ulichokifanya. Kwamba ninaomba rehema kwa ajili ya hiki, tena nimekosea na siwezi na sitaki tena kufanya kurudi hapo, naomba Mungu nisaidie. Kwa sababu ukisema hivyo nisaidie, na maana tayari ushajishusha chini, uonekane kwamba wewe ni si chochote kile, yani huwezi chochote. Kwa hiyo unahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji msaada kutoka kwa nani? Kwa Mungu, yeye aliyekuumba, kwa sababu yeye ndio anayekujua na yeye ndio aliyekutengeneza wewe. Kwa hiyo anajua madhaifu yako kwamba ataanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tukang'ang'ana siku moja tu, unaomba Mungu niondolee hiki, sawa, lakini kuna mahali pa kuanzia. Maana hata kwenye jengo tunaona kwenye msingi wanaanzia kwenye kona, huwezi kuanzia katikati, utaanzia kwenye kona kwanza ta na huku kona ta, ndio maana utaunganishe kote. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu anajua anaanzia hili, huyu mtoto wangu nianzie wapi hili, ili kusudi sasa na yeye akapate kuondokewa na hiki, kwa sababu amekubali kujitiisha, amenijua yeye, amenijua mimi niliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Anataka rehema Mungu wetu, anataka tujitishe mbele zake, anataka tutende haki, tupende rehema na kwenda kwa unyenyekevu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumjua Mungu kwa hali ya juu zaidi, ili kusudi kile kiwango tulichofikia sasa hivi kipate kupanda, kitoke mahali ambapo tumeweza kuzoelea tangu tulipookoka. Tupo katika hali ile ile tu, hatupandi kwa sababu tumeshikiliwa tu huko nyuma. Hatuoni yaliyo ya mbele, maono yetu ya mbele yamefutika. Maono yetu tumeyawekeza tu hapa hapa duniani, sio ya mbinguni tena. Maana nakawa nafikiria tu biashara yangu itaenda vipi, si itakuwaje? Siku zote hivyo hivyo tu. Lakini ufikiri kwamba mbinguni kweli siku moja si nani tunaenda kufurahi kweli na Mungu wetu. Hilo halipo. Wewe unajua tu nitaenda mbinguni. Basi ikifika siku ya ibada mpaka siku ya ibada unasahau kabisa. Lakini kutokana na hayo vipi? Shetani anaanza kushawishi, yani analeta vishawishi, analeta nguvu katika hicho vishawishi sasa, anakuvuta na kurudisha nyuma. Ili sasa maono yako sio tena kwenda mbinguni, unajikuta unaanza kuwekeza duniani. Inatakiwa sisi kama watu tuliokolewa, tumeokolewa katika hizo nguvu za giza na tukahamishwa sasa. Kama tuliingizwa, basi tuyafikirie ya kule tulipoingizwa, sio ya huku tulipotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi kule tulipotolewa tena, atakuwa Yesu sasa hajafanya chochote sasa. Atakuwa amejisumbua tu bure. Sasa hivi kwanza anaumia mno anapoona watu wake wamekataa kabisa, na kila siku anakuja kanisani, wamekataa kubadilika. Ule utukufu wa Mungu hauonekani. Anasema kila siku fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hamna. Kama unapigia kambuzi kagita tu, hamna mtu anayecheza, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ifikie hasa wakati tumhurumie Mungu ili sasa sisi tupate tu kupona. Maana shida yake ni sisi tupone. Yeye hana shida yoyote, ila sisi kwa sababu ameachilia ile pumzi yake ina thamani mbele zake. Ndio maana tukapewa mamlaka ya kumiliki, kutawala na kufanyaje kweli? Na kutiisha. Hiyo sasa alisema yeye, hajasema malaika wala nani, alisema yeye. Ina maana sasa kile kilichotoka kwake, ina maana sasa hakuna mtu anayeweza kukipangua. Ndio maana sisi tuna nafasi kubwa kama walisi. Na sherehe ambayo imeandaliwa ni ya wanadamu tu siku yenyewe ya mwisho. Sasa watu wenyewe sasa ambao waliojiliwa sasa wamekataa kukubali kutembea katika njia ya utakatifu, maana yeye ni yeye yule. Yaani na yeye miaka zake haikomi. Kwa hiyo sasa kama yeye miaka zake hazikomi, hasa wewe sasa atakufanya na wewe kukoma. Sina atakufanya na wewe hautakoma. Yesu asifiwe. Na yeye atakutengeneza kwa usamani wake yeye. Ndio maana yeye alikufa kwa sababu alijua kile alichokiweka ndani yako. Inakupasa sasa wewe utembee sawa sawa na mapenzi yake yeye, kwa sababu sio jinsi unavyotaka wewe, yeye anavyotaka utembee. Ndio maana akakupa zile sheria na amri zile, maagizo na hukumu upate kuzifanya, ndio posa sasa utakapoweza kuona uzima. Lakini utauonaje? Lazima ujikane. Tulifundisha wiki ile tu.
Tena hilo linaongeaga sana ndani mwangu. Lakini unaweza kusema mjikane. Unaweza ukajiona nimejikana, lakini unasema bado sijajikana kabisa. Kama ikiwa kabisa kupenya kule inamhitaji mtu kabisa ambaye amechukua maamuzi pasipo kuangalia gharama yoyote. Yaani anajiachilia kabisa yeye, yani haangalii chochote. Ndio maana asemaga wanakuwa kama kipepeo. Yaani wewe hujulikani mbele wapi nyuma wapi, watakuwa wanakuona kama hivyo kwa sababu wewe utakuwa unajua kwamba naenda sehemu fulani, na mawazo yako yatakuwa yanaelekea kule. Picha yako itajengeka kule. Sina fundisho hapa jamani. Wewe unataka kwenda sehemu Mbagala kule, picha yako inaumbika tayari ya Mbagala huko huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anatakiwa na wewe uiumbike sasa hiyo picha ya mbinguni wakati upo unaishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatarajia aone utukufu wake ndani yetu. Nisomee Ufunuo 3:4-5.
Neno la Bwana linasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
3, 4, 5. Anasema ya kwamba lakini nimesema mtu Ufunuo ngapi kweli?
Ufunuo 3:5.
Kweli. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika na mbele ya malaika zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye sasa aliyekubali kujitiisha, aliyekubali kujinyenyekesha mbele zake, atavikwa lile vazi sasa jeupe ambalo ni la ushindi, ambalo alikuwa sasa anaupalilia wokovu wake. Alikuwa amekubali ile hekima ya Mungu na maarifa yake kukaa ndani yake. Alikubali kukaa katika ule msingi wa Mungu, ile njia ya wenye haki ambayo ni ya Mungu. Sasa alikubali kukaa, akakubali kutakaswa kwa damu ya Yesu, akakubali sasa kutengenezwa, alikubali kuidharau dunia, akaambatana na yale ya mbinguni, kwa maana aliona kuwa dunia si kitu cha kushikamana nacho sana. Kwa hiyo anachuchumilia ule uzima wa mbinguni. Ndio maana sasa huyu ashindaye atavikwa hivyo vazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukikaa ujua kwamba katika ya maisha tupo katika vita, hatupo katika raha. Sasa wewe ukipenda raha hapa duniani, tayari wewe utakuwa tayari umeshatoka kabisa kwenye njia. Ujue kwamba vita lazima ipo, kwa sababu mshtaki wetu bado yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwenye vita, kwa maana Yesu alisema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa sababu gani? Dhiki ipo kwa sababu yule adui yupo kila siku anatega mitego yake ili kukunasa wewe, akurudishe kule ili mkapate ile adhabu pamoja na yeye. Lakini anasema kwamba Yesu, yeye ashindaye hivyo, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Kwa sababu gani? Atakiri kwa sababu ulikubali kuweka tumaini lako mbele zake Yesu, ukakubali kujitiisha kwake, ukasema Yesu nakupa yote. Ndio maana ile tenzi tumeimba pale kweli inaungana kwamba Yesu nakupa yote, ukampa maisha yako yote, ukampa kila kitu cha kwako. Ndiposa sasa yeye ataenda kukiri kwa Mungu kwamba huyu mwanangu hapa sasa, yeye alijitesa, alijihangaisha, alikubali kuachana na dunia kwa ajili ya maisha haya ambayo yatazamia aje ayapate. Bwana Yesu asifiwe.
Na jina lako sasa ndipo utalikuta limeandikwa kule, kwa sababu utakuwa umeshinda. Kwa maana kama hautashinda jina lako halitaandikwa kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kumkaribia Mungu sana tupate kushinda. Huwezi kushinda kwa nguvu zako mwenyewe. Ndio maana alisema katika si Malaki ile si ngapi, sema kwamba si kwa nguvu zangu wala kwa uwezo wangu, bali ni kwa Roho wake yeye. Tunahitaji kumkaribia Mungu kwa ukaribu zaidi ili tuweze kuvuka na kuweza kushinda, ili kuweza sasa tukapate haya mavazi ambayo tumeandaliwa kule. Huwezi kuvuka na vazi na makorokoro mengine ambayo umeweka nani ndani. Hauwezi kuvuka kwa sababu ile mizigo haitokani na huo msingi. Hiyo mizigo Yesu alisema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzika. Mizigo ni ile ambayo inakupa shida wewe, inakufanya kuwa miiba, inakuzuia kwamba Mungu asiseme na wewe kwa sababu haitokani na yeye. Anahitaji sasa aone sasa unyenyekevu wako ndani ya, yani unyenyekevu wako mbele zake, aone rehema zako ambazo zitakazoweza sasa kukupa kibali mbele zake. Kuna kuomba tu rehema, kumbe hujamaanisha hata kwenye rehema hiyo. Ndio ile tunasema unawaza tu mambo mengine, lakini tukitia moyo ufahamu kabisa, tujue Mungu anataka nini na Mungu sio wa mzaha, tutakubali kujitiisha, na hapo ndipo tutaenda kushinda, kama jinsi alivyosema hapa kwamba yeye atavikwa hivyo mavazi meupe. Lakini tutashindaje basi pasipo pasipo kukubali kupata maarifa yake? Hebu nisomee Ufunuo 7:16.
Neno la Bwana linasema, hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hawataona njaa tena, wala hawataona kiu, wala jua halitawapiga, wala hali yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hapa chini anasema kwamba maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye ataongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuvuka pasipo kujitiisha mbele zake. Hatuwezi kushibishwa pasipoweza kujitiisha. Kwa maana hapa anasema kwamba hawataona njaa tena, kwa sababu kipindi kile tutakapovaa ule mwili wa kutokuharibika, mawazo mabaya hatakuwepo duniani. Kwanza utakuwa umeisahau dunia, mambo ya hapa dunia utakuwa umeyasahau kabisa, maana utakuwa unafikiria tu Bwana wako kule. Kwa sababu gani? Ulikubali kujitiisha, ulikubali kuachana na dunia, ulikubali kujisulubisha mbele zake Yesu, ulikubali kujinyenyekesha mbele zake Yesu, ulikubali ya kwamba wewe Bwana ndio utawale maisha yangu na mimi nimekupa yote. Kwa maana ukubali kwamba mtu yeyote asimame mbele yako ili kukuzuilia lile kusudi la Mungu kwako lisitimilike. Ulikataa kwamba mtu yeyote asikatishe mbele yako. Ulikubali kutia moyo ufahamu ya kwamba Mungu anataka nini ndani yangu, anataka mimi nisimame katika njia ipi ili kusudi na mimi nikapate sasa kuiona sasa ile faraja ambayo Mungu ameniandalia, kwamba kama mlisi na akanifanya kuwa ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa hivi sisi tumefanya ukuhani, tunamtumikia Mungu. Sasa lazima sasa ukubali kujikana sasa. Ndipo sasa hilo vazi utakalovikwa, kwa sababu halitatokana na dunia hii. Hilo vazi utavikwa kwa sababu umeishinda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuishinda dunia ni vile ni zile dhambi, ule ushawishi na vile vikorokoro ambavyo tulikuwa tunavisemea hapa, ambavyo Daudi alisema kwamba nitawatenga wabaya wote na mji wa nani? Wa Bwana. Ndani yetu sasa sisi yani tulipokataa kuruhusu mabaya yaingie, makwazo yaingie, fitna ziingie, husuda ziingie na kila aina ya makorokoro, na haya tukiyaweka ndani, hayo ndio yanafanyika kuwa damu, mioyo yetu inafanyika kuwa dangulo. Na hapo ndipo Mungu sasa atakapoweza kukosa nafasi ndani ya mioyo yetu, Na hapo sasa tutapoingia katika ule utumwa, lakini yasema kwamba yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, kwa sababu na tena kuna sema kwamba na hao sasa wataenda na mwana kondoo. Nasema kwamba hapa chini kwamba nao waimba, Ufunuo 5 mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini au nimeruka kabisa. Nao samahani jamani, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili. Jamani samahani, kumbe nasoma mstari mwingine sio. Lakini kuna sehemu anasema kwamba na hao wataenda na mwana kondoo, wamezifua nguo zao kwa damu yake, wataenda na yeye kwa sababu mfanyaje? Wamestahili. Wamezifua nguo zao zimefanya kuwa nyeupe kwa damu yake yeye, kwa sababu damu ya Yesu inafanya kazi ndani yetu ikiwa tumekubali kujitiisha. Na hapo ndipo tutakapofulia zile nguo zetu, tutaenda pamoja na yeye kwa sababu tumestahili, kwa sababu tumekubali kujitiisha. Tulijikana na dunia kama yeye alivyoweza kujikana dunia, aliweza kuikana dunia, hakuweza kuyaishi ya duniani bali aliishi ile ya mbinguni, akitazamia ya kwamba kule, yani alijua ile ule usamani wa nafsi yake kwamba hapa nikifanya mchezo hapa nitapoteza nafsi yangu, nitapoteza kwanza lile kusudi la Mungu ndani yangu mimi, kwa sababu mimi nilitumwa kuja kuokoa hao watu. Ndio maana sasa yeye akawa kielelezo kwetu. Ndio maana akasema kwamba mjikane, ujikane mwenyewe sasa, ndiposa sasa haya mambo yataweza kufanyika kwako na utaenda pamoja na yeye, kwa sababu utakuwa umestahili. Hauingii tu mbinguni hivi hivi kwa sababu sio kwa sababu kwamba unaimba sana, sio kwa sababu unaomba sana, lakini tunaingia kwa sababu tumestahili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenya katika lile lango kwa sababu tumestahili. Tutaenda kumuona Mungu kwa sababu tumestahili. Lakini pale tutakapoweza kukubali kujitiisha mbele zake, tutapoweza kuchukua maamuzi ya kwamba Mungu ni wewe tu peke yako, hamna mwingine, bali tunahitaji atutakase. Lakini usipokubali kutakaswa na damu ya Yesu, usipokubali kuachana na dhambi, usipokubali kufanya moyo wako kuwa safi na ukafanya kuwa dangulo moyo wako, lakini unaweza kusema madangulo si moyo wangu, nafanyaje dangulo? Kuweka vitu ndani ya moyo vikachukua nafasi kuliko ya Mungu ndani yako, tayari hiyo ni dangulo tayari. Na hapo sasa damu ya Yesu haitafanya kazi kwako, maana yenyewe haifanyi kazi kwa watu ambao hawajafanya maamuzi ya kweli. Inafanya kazi kwa mtu ambaye ameamua kujitiisha, ameamua kuachana na dunia kabisa, anaishi katika njia ya haki, ile njia ya utakatifu, mtu anayependa haki na kupenda rehema na kujinyenyekesha mbele za Mungu, na huyo ndio Mungu anayemtazama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema katika kile kitabu cha Zaburi kile, anasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba Zaburi ya 101 anasema kwamba 101 mstari wa 6 anasema kwamba macho yangu yatawaelekea wakamilifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakaye nitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Anawaangalia waaminifu ambao wamekubali kulifanyia kazi neno la Mungu kwa ukweli. Maana unaweza kulifanyia kazi la Mungu, kumbe unaweza ukalipoza poza makali fulani fulani, ukaliishi nusu nusu kwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukaishi yani ukawa mguu ndani mguu nje, lakini pasipo kuliishi kisawasawa jinsi inavyoweza kutakiwa. Lakini yeye anaangalia yule mkamilifu kabisa, yule mwaminifu ambaye anaishi kiukweli lile neno ambalo amelitaka analolitaka liishi, yani aliishi mtu.
ili kusudi likapate kumbadilisha sasa na kuivaa ile sura ya utukufu wa Mungu upate kuonekana ndani ya mle mtu. Yeye aendaye katika njia kamilifu. Mapito yako ambayo unayoishi kila tapo leo, maisha yako, hatua zako unazoishi kila tapo leo, mitaa yako unayotembelea, mwenendo wa maisha yako, tabia zako ni kamilifu mbele zake Mungu. Sasa yeye anasema kwamba yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakaye nitumikia, kwa sababu njia yake kamilifu ni kukubali kujitiisha kwake. Yeye atakuwa anakusikizisha kwamba mwanangu, fanya hivi, fanya hivi. Lakini usipokubali kujitiisha, hata kuangalia kama hata kidogo. Anasema hapo chini kwamba hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo, hata thibitika mbele ya macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kukaa katika njia iliyo kamilifu, ili sasa na yeye ajichukulie utukufu kwamba ninao watoto, apate cha kujivunia kama vile kwa Ayubu alivyoweza kujivunia. Lakini sasa hivi Mungu akiangalia anaona nani ajivunia sasa hivi. Sasa anaona kama kabisa nikimfuata huyu nijivunia huyu, na yeye atapigwa kamtama kidogo tu chai. Kuamka hapo tena mpaka hendeli ije pige tena hendeli pale ndo aamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka sisi ajivunie, aone kabisa kwamba ajivunie mbele za shetani kwamba ninao watoto hapo waaminifu, wakamilifu. Lakini sasa hivi tumekataa vitu vidogo tu vikija tayari tushatoka kwenye njia. Ukiambiwa tu mtukane Mungu wako, uweze ukaambia mtukane Mungu wako, lakini yale matendo utakayokuwa unayafanya kutokana na mazingira ambayo utakuwa umekwenda, lakini ambayo hayampi Mungu utukufu hata siku moja, hayo ndiyo ni matusi kwa Mungu. Hayo ndiyo machukizo yanayokufanya wewe ufarakane na Mungu. Kwake hamna kosa dogo wala kubwa. Yeye kitendo kimoja tu kitakutoa kwenye njia, lakini ukishindwa kutia moyo tu ufahamu ndio utatoka kwenye njia. Lakini ukitia moyo ufahamu utagundua kumbe hapa nimekosea, hapo hapo utashuka. Maana Daudi alikuwa anashuka, ilipokuwa alikuwa na madhaifu mengi, alikuwa anashuka na anatengeneza. Ndio maana tunaona hata Mungu alikuwa pamoja na yeye. Lakini sisi leo tunaona ni kawaida tu hapo, unaona kabisa pale sawa, hasira tunayo watu. Unaweza ukakwaza sehemu nyingine, unaweza ukasema neno ambalo kiukweli linaweza likamuumiza yule mtu. Lakini sasa pasipo kutia moyo ufahamu nasema acha tu bwana, potezea tu. Pasipo kujua kabisa pale tayari Ibilisi pale kapanda kitu pale. Wewe fanya ufanyaje kule, lakini usipokumbuka pale kutengeneza itakula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inahitaji kuzikagua hatua zetu kila tapo leo, kuzijua njia zetu kwamba njia zangu nipo sawa na Mungu. Je, naishi? Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba tutembee katika njia yake ambayo yeye anakaa hapo, wala wenye haki hawezi wale waasi hawezi kutembea hapo, bali wenye haki. Wenye haki ni nani? Ni mimi na wewe ambao tulioko hapa. Inatupasa tutembee sawa sana mapenzi yake, tuwe na maamuzi ili kusudi sasa zile siku za mwisho ambazo lile tumaini ambalo Bwana ametuwekea sasa ya kwamba wanangu watakuja kukirisi hiki, lazima tukapate kukiona, ili kusudi sasa maisha yetu tukapate kuona furaha na ule uzima ambao umewekwa mbele yetu, huku tukitakazwa na damu ya Yesu pasipo kuisahau hiyo, kwa maana ndio kila kitu kwa mwanadamu sasa hivi. Na vazi lile sasa tutakaweza kulivaa, lazima ujikane sasa hilo vazi kuweza kulipata, kwa sababu pasipo kujikana hatuwezi. Ndio maana watu sasa hivi tunaishi tu kwa maisha ambayo ni ya kuhangaika, lakini si kuhangaika kwa sababu ya Bwana, bali tunahangaika kwa sababu ya mambo ya duniani. Yaani tunahangaika kwa mambo ya duniani lakini sio ya Mungu. Lakini kama tungekuwa tumejikana kwa sababu ya Mungu, hata yale magumu yaliyokuwa yanatupata, hakika utukufu wa Mungu ungeonekana kwetu. Nguvu za Mungu zingeonekana kwetu, kwa sababu sasa hivi tumekataa na tunapambana tuna mambo ya duniani bila na kusahau yale ya Mungu ambayo Mungu ametuitia tuyafanye. Ndio maana shetani anaminya tu, huku tunakalia na huku tunakalia kupiga kupiga tu, Tunashindwa kuchuchumilia yale maono ambayo tumesikizishwa kwamba tutaenda kuona ule uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia hapo jamani, nimeshafikia mwisho. Mungu awabariki. Asanteni sana.